Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa mkubwa haswa katika mtandao wetu wa Omokenya TV kwa sababu ya kufuatilia kanda zile ambazo tunaziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Pia naomba kukusalimia mahali popote ulipo. Hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze peupe vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja, na ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi, ukiwa katika taifa la Kenya, nifahamishe ni kaunti ipi ambayo unatazama hii kanda kutoka, ikiwa ni mataifa mengine pia tunashukuru, lakini tufahamishe unatutazama kutoka taifa lipi, kwa sababu tungependa kujua watazamaji wetu wanatufuatilia wakiwa maeneo gani katika ardhi hii ya ulimwengu. Sasa kuna habari nzito ambayo imeweza kuachiliwa na kutingisha taifa letu la Kenya. Sasa Rais William Ruto, kulingana na katiba iliyopitishwa na Wakenya, na hata katiba ile ilikuwa inatumika kabla ya katiba mpya ya 2010, rais ndiye amri jeshi mkuu, yeye ndiye hutoa maamuzi yale ambayo yanastahili kufanyika kwa sababu ako na mamlaka ya kikatiba. Vile mnajua, Rigathi Gachagua alikuwa naibu wake amri jeshi mkuu William Ruto. Rigathi Gachagua yuko katika taifa lile la Marekani. Alienda kule kwa miezi 2 mfululizo, lakini akiwa katika taifa lile la Marekani, naomba tumsikize, nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja vile anazidi kumuchafulia Rais William Ruto jina kwa kudai kwamba anakabidhiwa hela kupitia mlango wa nyuma ili kuwahonga Wakenya kumuunga mkono. Tusikize madai ya Rigathi Gachagua vile anamchafulia jina Rais William Ruto.
Money meant for education has been diverted from the National Treasury through the National Intelligence Service. It's withdrawn in cash every Friday and given to the president in cash. State House has become a crime scene. It's a center of corruption and bribery. This is the money he's using to bribe our bishops, our reverends, our pastors, our politicians, our MCAs, and it's the money that Soprano is using to go around the country bribing women and young people for political support. That's why there's no money for medicine. There's no money for education, because all the money is being stolen and being used for politics.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua, umesikiza vile amezungumza. Nataka sasa tuchanganue kwa undani matamshi ya Rigathi Gachagua yanamaanisha nini haswa katika sekta ya siasa. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo. Lakini nakuomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kada. Bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, ukipenda a thumbs up. Na ikiwa hauja subscribe, wewe ni mgeni, njoo ingia na viatu pasipokuwa na uoga. Ikiwa umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, jumuika pamoja na wageni ili kusubscribe. Kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Karibu ili tuzidi kusonga mbele pamoja. Matamshi ya Gachagua kisiasa yanamaanisha nini? Point number 1, to finish President William Ruto politically. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, if there is a person, a politician who is offended of the current regime, is none other than Rigathi Gachagua. Gachagua ako na tofauti kubwa, ako na hasira kwa serikali iliyopo mamlakani kwa sababu alikuwa miongoni mwa wale ambao waliunda serikali hii katika uchaguzi uliopita mwaka 2022. Baadaye akang'olewa mamlakani. Since President William Ruto oversaw the impeachment of Rigathi Gachagua, hakuna vile wataelewana kisiasa. Ndio maana anazidi kumuchafulia jina akiwa Kenya, akiwa taifa lile la Marekani. Sasa hivi amekiri yeye mwenyewe akidai kwamba hela zile ambazo zinastahili kutoa usaidizi wa karo kwa wanafunzi zinaenda kwa ikulu ili kuwahonga Wakenya, wakiwemo watumishi wa Mungu, wanasiasa, kina mama hapa na pale, empowerment, ili kuunga mkono serikali iliyopo mamlakani. Hayo sio matamshi yangu, nimeyaweka hapo hewani Mumeyafuatilia, mumesikiza vile Rigathi Gachagua anaendelea kutoa mashambulizi akiwa katika taifa lile la Marekani. Kwa hivyo ndio maana anazidi kuhakikisha ya kwamba amezungumza yote ili yamtoke. Na alisema, Rigathi Gachagua is on one mission, kuhakikisha ya kwamba kile alifanyiwa baada ya kuunda serikali wakiwa na Rais William Ruto akaonjesha. Unajua Waswahili wasema ya kwamba muonja asali haonji mara moja. Sasa vile alionja asali ya mamlaka ya uongozi kwa miaka 2 akang'olewa, anataka sasa kuhakikisha kwamba amelipiza kisasi kumwondoa Ruto kupitia uchaguzi wa 2027. Na amesema ya kwamba is going to sacrifice to make sure Ruto is a one-term president. Tusikize.
And we shall make whatever sacrifices necessary. We are part of this team and we will walk this journey together to liberate this country, to make sure that William Ruto is a one-term president.
Number 2, matamshi hayo yanamaanisha nini? To block whoever supports Ruto in 2027. Unajua sasa yeye ameanzisha chama cha DCP. Akiendelea kuchafua jina la rais, anataka kuhakikisha kwamba haswa katika eneo la Mlima Kenya wale ambao wako behind Ruto hawachaguliwi katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Haswa wale ambao waliunga mkono kwa kupiga kura yes kwa Rigathi Gachagua kuondolewa. Naye anataka kuhakikisha kwamba wote wameenda nyumbani. Ndio maana anazidi kusema kila wakati yale maovu kulingana na yeye yanafanyika katika taifa letu la Kenya. Lakini kuna swali naomba niulize. Je, unaamini kwamba yeyote ambaye alipiga kura kumuondoa Rigathi Gachagua hatachaguliwa katika uchaguzi ujao mwaka 2027, haswa katika eneo la Mlima Kenya? Je, unaamini yeyote kutoka eneo la Mlima Kenya aliyeunga mkono kung'olewa mamlakani kwa Rigathi Gachagua hatachaguliwa katika uchaguzi ujao mwaka 2027? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Na sasa hivi kwa sababu tuko na tume ya mipaka ama uchaguzi na mipaka humu nchini IEBC, kuna yale ambayo yanaendelea, mikakati ya uchaguzi wa 2027, mikakati ya chaguzi ndogo katika maeneo mbalimbali 21 humu nchini, kwa sababu tuko na viti vya ubunge 6. Kuna wale ambao waliweza kuteuliwa kuwa mawaziri, kuna wale ambao waliweza kupoteza maisha, na kiti kingine cha useneta na viti vingine vya kina wawakilishi wodi ni 21 maeneo, yes. Sasa tuko na assurance kwamba kuna uchaguzi utafanyika 2027. Kwa hivyo ndio maana tunaendelea kushuhudia joto la kisiasa likizidi kushika kasi katika taifa letu la Kenya. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe na unazidi kututazama, na kuomba tu kwa unyenyekevu ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele. Bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen. Be blessed by our supreme being, love and heaven. Last bit in the next video. Bye bye.